Wananchi wametakiwa kuwapeleka watoto wao hospitalini mapema ili wafanyiwe uchunguzi wa tatizo la sickle cell ambalo linaweza kutibika kabisa iwapo litagundulika mapema. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya sickle cell, ambapo wananchi wametakiwa kuondokana na dhana potofu kwamba watoto wanaozaliwa na sickle cell hawawezi kukua na kufikia utu uzima. Tanzania ikiwa ni nchi ya tano duniani kwa idadi ya watu wenye sickle cell, inakadiriwa kuwa na watoto 8,000 mpaka 11,000 wanaozaliwa na sickle cell kila mwaka.
Nini kifanyike ili kuhakikisha basi tunapunguza hivi vifo? Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini kikubwa kuliko vyote na cha muhimu kuliko vyote ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanagundulika mapema wakiwa na umri mdogo kabisa, ili tuweze kuwaanzishia matibabu pamoja na kuwaelekeza wazazi ni namna gani ya kutunza watoto hawa.
Sickle cell ni tatizo kubwa kama mnavyofahamu kwamba kwa mwaka kwa Tanzania watoto karibu 11,000 wanazaliwa na tatizo la sickle cell. Na kwa hapa Tanzania tatizo ni kubwa kiasi kwamba Tanzania ni nchi ya tano duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell.
Ukiwa na ugonjwa wa sickle cell huwezi kukua, na wengi wanaamini kwamba hufikishi miaka 18. Kikubwa tu kama madaktari walivyoeleza ni kwamba kama mtoto atafanyiwa uchunguzi mapema kabla yale matatizo yanayotokana na sickle cell hayajafikia kiwango cha kumdhuru zaidi, anaweza kufika umri zaidi ya miaka 11 na akaishi kama watu wengine.
Channel 10 pia iliweza kuzungumza na wagonjwa wenye tatizo la sickle cell.
Maendeleo yangu yako mazuri na nashukuruni sana.
Nilivyoanza kliniki ya wakubwa, nikaona bado uelewa bado uko chini sana. Kila unaomuuliza anahisi karogwa au imetoka kwa upande wa baba au imetoka upande wa mama tu. Kama wababa wengine wengi sana wanapenda kuwashutumu kwa kina mama ndo sababu, kina mama ndo sababu.
Sickle cell ni miongoni mwa magonjwa makubwa ya kurithi na hupatikana zaidi maeneo yaliyoathiriwa na malaria ikiwamo nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.